J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Right, mtazamaji wa J&R Mtita TV, leo ni siku nyingine tena hapa moja kwa moja kutoka viwanja vya TRA, mazoezi ya mwisho ya Young Africans kuelekea siku ya kesho dhidi ya Tabora, ambapo mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo tayari mwalimu Miguel Gamondi ameshaongea vitu vingi sana kuhusu mchezo huo wa kesho ambao ni wa muhimu sana, lakini ni mchezo ambao wa kutamatisha katika ile michezo miwili iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa ni raundi ya 29 na tunafahamu tayari Young Africans ndiye bingwa wa 30 mara 30 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo wanafanya mazoezi yao kujiandaa na siku ya kesho, siku ambayo watakabidhiwa kombe lao la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hakika kesho itakuwa ni sherehe. Hawa ni baadhi ya nyota mbalimbali ambao wapo katika benchi la Young Africans msimu huu wa 2023-24, ambao hawa nyota bwana ndio ambao watakichapa siku ya kesho dhidi ya Tabora United. Kama unavyoona mwalimu akiwa pa nafasi ya kucheza siku ya kesho, baadhi wataanza katika kikosi hiki. Tunamuona hapo mchezaji ambaye anatengeneza stori nyingi sana katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, Stephane Aziz Ki ambaye yupo kwenye mazoezi haya na akiwa siku ya kesho anacheza. Ona kitu ambacho anakifanya Stephane Aziz Ki huyu fundi wa mpira huyo namba 10. Lakini pia unamuona Joseph Gede huyo hapo ambaye ameingia dirisha dogo la usajili moja kwa moja ndani ya kikosi cha Young Africans na akiwa anafanya vizuri sana. Gift Fred raia wa Uganda, jezi namba 37 yupo katika kikosi hiki. Huyo hapo Dennis Nkane akiwa pia kwenye kikosi cha wananchi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwasi yao nyota kutoka klabu ya ASEC Mimosas ambaye msimu huu ameingia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, naye akiwa yupo katika mazoezi haya ya mwisho mchezo wao dhidi ya Tabora United. Leo yupo katika mazoezi haya. Kiufupi squad imetimia. Peodoh Pacome Zouzoua mwenye brichi yake, mchezaji hatari sana huyu, na akiwepo namba 6 ambayo ilisajiliwa kwa shangwe kubwa Makeke Skudu Manoka Mahalas Makudubela akiwepo naye kwenye kikosi cha Young Africans mazoezi haya ya mwisho. Lakini pia Ibrahim Bacca, Jonas Mkude kama unavyoona hapo. Mbali na hapo Zawadi Mauya, Mudathiri haya wote wakiwepo kwenye kikosi. Wametimia kiufupi Joyce Lomalisa, Bakari Nondo Mwamnyeto tunamuona hapo, Shua Boy, Salum Abubakar, lakini pia Clement Mzize, wote wakiwa katika mazoezi haya. Baadhi ya wachezaji wengi sana ambao wanahusika tunamuona hapo Kibwana Shomari, Maxi Mpia Nzengeli, wote wakiwa wanaanza. Huyu ni kocha wa viungo Taibi Lagroun akiwa anasimamia vyema kabisa mazoezi haya akiwa pamoja na mwalimu Miguel Gamondi. Hakika hii imekuwa ni klabu ambayo inawapa furaha mashabiki wa Young Africans, na hapa wameingia katika mazoezi yao kama tunavyoona hapo. Farid Musa naye akiwa anawasili katika mazoezi, lakini hakuna kitu ambacho kilichoharibika, mazoezi yakiwa yanaendelea. Lakini sisi tuko hapa jukumu moja, kuonyesha kile ambacho kinaendelea katika mazoezi haya, na hapa wafanye katika viwanja vya Avic Town, bali wanafanya katika viwanja hivi vya TRA maeneo ya Kurasini. Hapa ndipo ambapo wanapofanya mazoezi haya, squad nzima ya Young Africans kujiandaa na mchezo wa kesho. Na hawa ndio mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2023-24. Tetesi zimekuwa nyingi sana za usajili, kikubwa kihusishwa nyota huyu hapa Stephane Aziz Ki ambaye ni raia Burkina Faso, ambaye msimu huu umekuwa ni msimu wake mzuri sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini tunamuona akiendelea kushine. Huyu ndo top scorer ambaye ana jumla ya mabao 16 akichuana na Feisal Salum Feitoto. Yes, akiwepo pia kwenye mazoezi haya. Kwa hiyo kesho ni siku ya aina yake, na nitakuonyesha baadhi ya video kutoka pale makao makuu Jangwani, wakiwa wananchi wanakata tiketi kwa wingi sana, lakini pia wananchi wakiwa wanaisubiri siku ya kesho. Lakini hapa tunakuletea tu Kile ambacho kinaendelea katika mazoezi haya ambayo kesho yatawapa furaha wananchi. Ina maana haya ni maandalizi ya mchezo wa kesho. Lakini pia namuona mwalimu Miguel Gamondi, ona kitu anachokifanya Gamondi, wacha. Huyu ni kocha wa boli kutokea pale Argentina ambaye ni msimu wake wa kwanza ndani ya klabu ya Young Africans, akiwa anaisimamia vyema na kutengeneza rekodi kubwa. Ona Gamondi anachokifanya hapa, wacha. Boli lipo, boli lipo, hakika Young Africans imetimia bwana. Kama unavyoona mazoezi yanaendelea, na kikubwa zaidi ambacho hapo kipo ni mazoezi ya pass, kupasha misuli, lakini kikubwa sana ambacho kinaonekana wachezaji walikuwa wanawekwa kwenye utimamu kabla ya kuanza mbinu nyingine ambazo pia mwalimu ambazo atakuwa anazitoa kuelekea katika mchezo wa kesho. Hapa ni misuli, mazoezi madogo madogo yakiwa yanafanywa kama warm up kwa ajili ya siku muhimu, siku ya kesho. Squad imetimia. Nikuonyeshe pia mazoezi ya walinda milango ambapo kwenye uwanja huu yanafanywa kama kawaida. Unavyoona hapa goli la kule, au ni mazoezi ya walinda mlango, Djigui Diarra akiwepo, Abu Twalibu Msheri pia wakiwepo wakiwa wanafanya mazoezi, na makocha wa magolikipa wakiwa wanahusika pia katika mazoezi haya ya kesho. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na nitoe shukrani za dhati sana kwa JNR Mtita Unisex Saloon kwa kutupa udhamini mnene sana siku hii ya leo, ambapo ukifika katika saluni zetu mbalimbali ambazo zinapatikana Dar es Salaam unaweza kujipatia huduma bora kabisa, kuanzia Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil. Kote utapata huduma bora kabisa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku, unaweza kujipatia huduma bora kabisa kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex. Na kuacha kidogo utazame mazoezi haya ya Young Africans. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.